Mtazamaji, hii ndio hali halisi kutoka katika eneo hili la Mafinga ambapo tunashuhudia nyuma ni moshi wa moto ambao unaendelea kufuka katika eneo hili ambapo mashuhuda wameweza kuelezea tukio jinsi lilivyokuwa. Moto huu umeweza kuanza mida hiyo ya saa 6 kuelekea saa 7. Na mbaya zaidi mtazamaji wetu ni kwamba mpaka sasa vitu vya thamani vingi vimeweza kuteketea. Mamilioni ya pesa ya wawekezaji ambao wameweza kuwekeza katika eneo hili yameweza kuteketea.
Tokea wakati bado mimi niko na mke wangu hapa kwenye eneo hili. Chanzo cha moto, tuliona moto umeanza pembezoni mwa mafundi furniture. Na baada ya moto kuuona tayari ulikuwa umeshaanza kupamba kwa kasi kubwa sana. Tuliamua kwenda kutoa taarifa polisi ili watuletee gari la kuzima moto. Gari lilikuja kwa kuchelewa kama baada ya masaa 3 hivi. Nikakuta sisi tayari wengine tumeokoa vitu vidogo vidogo. Na hata alikufanikiwa kuzima kwa muda huo. Yakaja magari mengine tena kutoka huku Sao Hill mawili. Hayo ndio yalitusaidia akaweza kuzima tu sehemu ambapo nyumba nyingine zilikuwa zinataka zidake za jirani zetu. Moto ulianza kama majira ya saa 7 kasoro hivi. Ulianza pembezoni mwa ukutani, yani fence. Watu wamepoteza kabisa bidhaa zao, hela zao, biashara zao, hawana tena kabisa. Hata kile kidogo hawakuweza kukitoa.
Sijabahatika kuokoa chochote, sababu nimepigiwa simu saa 9 na jirani yangu. Natoka nyumbani nafika hapa, moto umeshasambaa kote. Kufika hapa yani kulikuwa hamna hata uwezekano wa kufungua mlango. Basi tukaishia tu kukaa kuangalia walipofika fire nini zimamoto, wakaishia tu kuzuia huku. Huku tayari kulikuwa kumeshaungua kote. Kwa hiyo mimi hapa kiujumla sijabahatika kutoa chochote hata kimoja.
Hapo katikati ya haya maduka kulikuwa na karakana ya fundi seremala. Hiyo karakana ilikuwa ina takataka nyingi. Kuna takataka zile malanda naita, kuna mbao ambazo ziko on process za kutengeneza nini finishing good, kuna finishing good ambazo zilikuwepo pale, kuna mbao zingine ambazo zilikuwa zinasubiria kutengenezewa vifaa mbalimbali. Kwa hiyo karakana ilikuwa imesheheni na mashine ilikuwepo pale pale katikati ya hiyo karakana. Kati ya ukuta wa karakana kuna loji pale. Kuna ile loji na ule ukuta ulivyopakana kuna matanuli, sio mnaita matanuli nini huko Mafinga, ya kuchemshia maji. Sasa mimi kama mtaalamu ninahisi, ingawaje bado sijafanya uchunguzi wa kina, ninahisi huenda joto lililotokana na pale kwenye tanuri likagusana na hizi takataka za huku zikaja kusababisha moto. Huenda moto uliotoka pale kwenye tanuri huenda cheche ikarukia upande wa pili kwenye takataka za kwenye karakana ikasababisha moto. Baada ya kupata taarifa ya moto, jeshi la zimamoto likachukua jukumu la kuja eneo la tukio na kupambana na moto usiku huo saa 8. Na usiku huo huo watu wangu wa Mafinga wakanipigia simu, nimetoka Iringa, nikatoka Iringa saa 8:30, nimekuja hapa eneo la tukio, tumezima moto wote pamoja tukishirikiana na vikosi mbalimbali kama cha Sao Hill na polisi kwa ajili ya kuimarisha usalama wa eneo hili. Hizi frame zote zilizoungua, ceiling board zake ni za mbao. Ndio maana zimekuwa rahisi sana kushika moto. Mbao ni chakula cha moto. Lakini pale kuna showroom, ceiling board yake ni gypsum. Ndio maana haijashika moto hadi sasa hivi. Ndio maana tumeweza kuokoa baadhi ya furnitures. Wafanyabiashara wanavyoweka uwekezi kama huu, na washauri sana waje kupata ushauri Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunatoa ushauri wa ujenzi salama.
Ujenzi salama, mfano kama hapa, huu ujenzi si salama. Ameunganisha fremu mwanzo mwisho, hakuna space. Yaani at least angeweka frame tatu, anaweka space tatu, anaweka space. Ile isingeweza kushika moto kote. Umeona? Hata kuna kuzima moto tumepata shida sana. Kwa hiyo tunawashauri wananchi, tunavyowaambia pitisheni ramani zenu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, mpitishe mje kupata ushauri wa ujenzi salama.
Hakuna kilichookolewa. Kwa wafanyabiashara ni majonzi, ni vilio. Mamilioni ya fedha yamewezwa kuteketezwa na moto huu, ambapo mpaka sasa haieleweki chanzo cha moto ni nini. Mimi ni Shalom Robati.